Bila shaka mnaobubujia mvinyo huko Makueni mwe chonjo. Na wanawake kadhaa wamepata mafundisho ya jinsi ya kufuga pweza. Wanawake hao sasa watachangia pakubwa kwenye uchumi wa Lamu, anavyoarifu Susan Waweru.
Tukifungua tulipata pweza kilo 168. Tukasema hii ni shamba, ni mwanzo kuanza, ni lazima kuteleza sio kuanguka. Lakini baadaye tukafunga tena, baada ya miezi 4 au 3 tukafungua, tukapata kilo 886. Tukasema shamba letu sahihi limenawiri vizuri na wanawake wanapata faida kuhusu hasa hasa jinsia ya wanawake imejulikana vizuri.
So Octopus Fisheries provides that kind of initiative whereby communities and governments can come together to manage that particular fisheries resources. And as we know, octopus fisheries is highly dominated by women, from the harvesting to the processing to the marketing sectors.
And the overall idea was to look at the status of these fisheries within this area, also look at what can be done to improve on the fisheries, especially on the part of the value chains and the issue of gender inclusivity, because you realize the octopus fisheries being near shore, normally these would be more accessible to the communities living within these areas, and they're also prone to overexploitation. And therefore the question of the balance between the men and the women within these fisheries, and how we can actually strengthen the participation of women in these fisheries, given that the men have more access to the deeper shore fisheries and they can also go farther away from these areas.